Na nafikiri tukiwa pale nilimwomba governor anipatie ruksa tuelekee mashinani, manake siasa kamili iko mashinani, si katika maholi kule mjini. So Miritini inakuwa sehemu ya kwanza yangu mimi kuanza hii safari yetu ya kutafuta kiti cha ugavana katika kaunti ya Mombasa. So nimepata picha kamili ya ODM iko vipi hapa. Tunao umaarufu bado, nikiangalia kulingana na semi nimezisikia, chama cha chungwa inaonekana bado kina umaarufu hapa. Pengine changamoto ni ndogo tu kwamba huu uchaguzi tumefanya hivi majuzi, nominations ambazo zilifanywa na chama, pengine kulitokea kule kutoridhika kwa baadhi ya wale supporters wetu, but ni jukumu letu sasa kujaribu kuwaleta watu wetu pamoja, na hiki ndo kitu tunapigania kwamba wale waliokuwa mrengo wa Shahbal na wale waliokuwa katika mrengo wa Abdulswamad tunajaribu tuwalete pamoja. Najua kwamba kunao changamoto katika swala la uongozi katika ngazi fulani, na tutarudi hapa tuwekane chini na uongozi tuangalie ni vipi tunasawazisha hili jambo. Nina uhakika hili ni tatizo dogo ambalo tunaweza kulitatua, manake sisi ni wamoja. Anayempenda Raila Amolo Odinga kama rais wa tano wa taifa la Kenya ni lazima ampatie wanajeshi. Raila hawezi kwenda bila wanajeshi, na hao wanajeshi wote wako huku chini. Mwanajeshi wake wa kwanza ni mbunge, mwanajeshi wa pili wake ni senator, mwanajeshi wa tatu ni women rep, manake kuna asilimia fulani ya kina mama ndani ya lile bunge. So lazima umpatie Raila mwanajeshi wake wa ODM mle ndani. Lazima katika kaunti umpatie mwanajeshi wake pale, manake Raila haizi kuwa kule juu akiwa hana kaunti. Tuseme Raila amekuja hapa, atapokelewa na nani kama watu wa ODM wameshindwa? Atakuwa anapokelewa na nani?
Sisi ni members wa ODM na tutaifanyia kazi ODM kadri tutakavyoweza, na hakujawahi katika historia ya Miritini kutoka MCA katika chama chingine, kwa sababu ODM sera zake hasa masuala ya ardhi imeshika sana. Kwa hivyo sisi kuwa na deputy governor kumsaidia Abdulswamad kwetu imekuwa furaha sana, na tutamuunga mkono Abdulswamad kama gavana wetu wa Mombasa.
Asanteni sana. Sasa kwa heshima na taadhima, napenda nichukue fursa kumkaribisha Mheshimiwa Kibwana Swale, Mheshimiwa wetu.